Ashukuriwe Mungu kwa sababu mimi na wewe leo tumeweza kuiona Oktoba 1, 2020, lakini kuna wengine hawajabahatika kufika siku ya leo, na tuendelee kuombea huko ambako wanaelekea. Mmoja ya watu ambao hawajabahatika kuiona Oktoba 1, 2020 ni mtu wa kwanza kutibiwa virusi vya ukimwi HIV, Timothy Ray Brown. Jamaa amefariki kutokana na saratani. Bwana Brown, ambaye pia alijulikana kama mgonjwa wa Berlin, alipandikizwa bone marrow kutoka kwa mtu ambaye alikuwa na kinga dhidi ya HIV mwaka 2017. Hii ilimaanisha kwamba alikuwa hahitaji tena dawa za kukabiliana na virusi vya ukimwi, hivyo basi alisalia bila maambukizi yoyote ya virusi hivyo vinavyosababisha ukimwi kwa maisha yake yote. Shirika la kimataifa kuhusu wagonjwa wa ukimwi duniani limesema kwamba Bwana Brown aliupatia ulimwengu matumaini kwamba dawa ya kutibu ukimwi inaweza kupatikana. Bwana Brown mwenye umri wa miaka 54 ambaye alizaliwa nchini Marekani alipatikana na virusi vya ukimwi alipokuwa akiishi Berlin mwaka 1995 na baadaye mwaka 2007 alipata saratani ya damu kwa jina la myeloid leukemia. Tiba yake ilianza kuharibu bone marrow zake ambazo zilikuwa zikizalisha seli hizo za saratani kabla ya kufanyiwa upandikizaji. Bwana Timothy Ray Brown alipatiwa bone marrow hizo kutoka kwa mfadhili ambaye alikuwa na mabadiliko nadra katika sehemu za DNA iitwayo jeni ya CCR5, yaani kinga dhidi ya HIV. CCR5 ni seti yenye maagizo ya jeni ambayo huunda mlango ambao virusi vya ukimwi, yaani VVU, huingia kuambukiza seli. Mabadiliko ya CCR5 kimsingi hufunga mlango na kuwapa watu kinga dhidi ya VVU. Jamaa amenukuliwa akisema, niliacha kabisa kutumia dawa ambazo zilikuwa zilifanyiwa upandikizaji, na baada ya miezi mitatu hakuwa na virusi vya ukimwi mwilini mwake. Anasema virusi havikugundulika mwilini mwake tena. Kwa kweli alikuwa amepona. Tiba ya Bwana Brown ilikuwa ni hatari sana kutumika mara kwa mara na inasalia kuwa tiba ya saratani kwa mujibu wa wataalam. Njia hiyo pia ni ghali sana kwa watu milioni 38, wengi wanaoishi katika jangwa la Sahara wanaofikiriwa kuishi na maambukizi ya virusi. Walakin hadithi ya Bwana Brown iliwapatia msukumo wanasayansi, wagonjwa na ulimwengu kwamba tiba inaweza kupatikana. Mgonjwa wa pili aliyepona virusi alitangazwa mapema mwaka huu. Adam Castillejo, anayejulikana kama mgonjwa wa London, alipatiwa matibabu sawa na yale ya Bwana Brown na aliacha kabisa kutumia dawa zake za VVU. Hii ni Ayo TV, mimi ni Pasco Mwakioma. Asante sana kwa kutufanya kuwa mabilionea wa views na kufikia familia yetu kuwa na subscribers milioni 3. Hilo si jambo dogo. Shukrani zikufikie wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe.